Ninao wenzangu wagombea 31 ambao tuko nao hapa. Tumekuwa marafiki kabisa kabisa, na wala asije akakwambieni mtu yoyote kwamba kuna ugomvi au uhasama kati yetu. Sisi ni marafiki. Wakati tunasailiwa kule Zanzibar na hapa tunakaa kwenye chumba kimoja tunazungumza. Kwa kweli tumekuwa karibu sana, na nataka nikuhakikishieni kwamba nimepata kauli yao, watakushirikiana na mimi katika kuhakikisha kwamba chama chetu kinapata ushindi Zanzibar, na sina shaka kwamba tutapata ushindi kwa sababu sisi ni wamoja, hakuna matabaka kati yetu. Kwa hivyo niwaambie wale waliokuwa wananiunga mkono mimi kwenye mchakato huu kwamba sasa hakuna tena timu Mwinyi, ipo timu ya Chama cha Mapinduzi. Kwenye tatu bora nimeingia na Mheshimiwa Nahodha na ndugu yangu Dr. Khalid. Kwa kweli wamenipa kauli yao kwamba watashirikiana nami katika kuhakikisha kwamba tuwa moja, tunavunja makundi yetu na tunashinda katika uchaguzi mkuu ujao. Lakini si wao tu, hata wenzangu watano bora, yupo Profesa Mbarawa, yupo Bwana Hamis Musa, na washukuruni sana kwa kuwa tayari kushirikiana nami. Niwaambie wale wapambe kwamba sisi hatuna ugomvi, kwa hivyo na nyinyi muache nuksi. Mheshimiwa Mwenyekiti, niseme kwamba nichukue fursa hii pia kuwashukuru watu wachache zaidi. Kwanza, wananchi wangu wa jimbo la Kwahani, mmenichagua kwa mara tatu mfululizo, vipindi vitatu, miaka 15. Nakushukuruni sana na ninakuombeni muendelee kushirikiana na mimi katika kuijenga Zanzibar yetu. Nimshukuru mkuu wa majeshi ya ulinzi General Mabeyo. Tumefanya kazi kwa karibu sana. Yeye pamoja na maafisa wote na askari wote wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania na Jeshi la Kujenga Taifa, kwa kweli mmenipa ushirikiano wa hali ya juu. Wafanyakazi wote wa Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa kwa miaka 11 niliyofanya kazi pale, wakiongozwa na makatibu wakuu, nawashukuru sana. Mwisho niwashukuru wananchi wote walioniombea dua nyingi. Kila wakati, kila sehemu ya nchi yetu nimepata simu ya maombi. Nawashukuru sana. Na jana baada ya kumaliza, basi simu yangu haikunyamaza, ilikuwa inalia muda wote na meseji nyingi sana za pongezi. Sina la kuwalipa, nasema tu asanteni sana, na niko tayari tukimaliza mchakato huu, tukipata ushindi Zanzibar, basi nitawatumikia kwa kadri ya uwezo wangu. Mwisho kabisa, lakini si kwa umuhimu, nimshukuru mke wangu. Amevumilia mengi. Ukiwa mwanasiasa katika nafasi niliyokuwa nayo mimi kwa miaka 20, amevumilia mengi, lakini namshukuru sana kwa kulea watoto, namshukuru sana kwa msaada wake kwangu. Lakini namwambia kwamba huku tunakokwenda sasa, hizo kazi ni nyingi zaidi. Kwa hivyo aendelee kuwa mvumilivu na aendelee kuwalea watoto wakati wote ambapo mimi sitokuwa na nafasi ya kufanya hivyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, nisichukue muda wako mwingi. Nakushukuru sana kwa kunipa nafasi hii kuwashukuru watu wote ambao nimeweza kuwashukuru. Wale ambao sikuweza kuwataja, tambueni kwamba shukurani zangu nyingi ziko kwenu, na kwa sababu ya muda tu siwezi kumtaja mmoja mmoja. Baada ya kusema hayo, naomba nimalizie, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kuwashukuru wajumbe wote wa mkutano mkuu huu. Asanteni sana, nashukuru sana.
Nami na wajumbe wote wa mkutano mkuu tunakushukuru sana Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi kwa maelezo yako mwanana, shukrani zako zilizosibu kwa wote ambao wamefanya nao kazi na wana CCM wenzio wote pamoja na ujumbe wa kamati kuu na halmashauri ya taifa. Nasi tunakushukuru kwa dhati sana. Tunakuombea kila la heri katika kazi yako ya baadaye ambayo kama ulivyosema ni kazi ngumu, lakini wewe unaiweza na utaifanya kwa kujiamini sana. Asante sana.